Habari hii inatokea mkoani Arusha na ripoti ni mwandishi msomi Korumba Lebabas. Mkutano wa siku 5 mafunzo ya watayarishaji wa vipindi vya elimu kwa umma ulioandaliwa na shirika la utangazaji TBC umefunguliwa jijini Arusha na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongela, na kueleza umuhimu wa kuwa na mfumo mbadala wa kuwapata maafisa habari wa serikali wenye tija, na kigezo kimojawapo akashauri kiwe kuwahi kufanya kazi katika chombo cha habari ili kuleta matokeo chanya kwenye utekelezaji wa majukumu yao, kwa kuwa watakuwa na vitu vya ziada, tofauti na mfumo wa sasa ambapo maafisa habari wa serikali huwa wanaajiriwa moja kwa moja na Tamisemi.
Kama kuna maafisa habari watanisamehe wanaotoka kwenye mfumo wetu wa serikali za mitaa na serikali kuu. Uzoefu wangu mdogo, kwa nia njema kabisa ya sekta ya habari, nina wasiwasi mtu ambaye alikaa shule lakini akafanya kazi field, inawezekana akawa na nguvu ya ziada kwenye sekta. Kwa ningesema kwamba tuone jinsi gani ya kusaidia kujenga uwezo zaidi kwenye ngazi zetu za serikali, kwa sababu kuna mambo makubwa mengi yanafanyika kwenye serikali kujenga uwezo wa huduma za jamii, kujenga miundombinu, lakini inawezekana kuna wakati tunaonekana kama kwenye mifumo yetu hatutoi na hatusemi vya kutosha yale yanayofanyika, na wakati mwingine tunabaki nyuma, baadaye tunatakiwa tuje sasa kujibu tu, na wakati mwingine upotoshaji unakuwa umeshafanyika mkubwa, na hata nguvu inabidi itumike kubwa kuliko vile ambavyo inawezekana tungewahi nguvu ile isingetumika. Kwa mimi niseme tuone wale ambao ni wabobezi zaidi labda kwenye mifumo yetu ya serikali. Mimi kuna wakati nilipendekeza, sijui kama lilikuwa wazo zuri sana, kwamba afisa habari akitaka kuwepo, yani ajira za maafisa habari kwenye mifumo ya serikali zisimamiwe na labda na habari, maelezo, sijui na nani, na zisibaki tu kwa mtu anaajiriwa Tamisemi au anaajiriwa wizarani moja kwa moja, sijui. Ndio maana nimeomba radhi kwa maafisa habari walioko hapa, isije kawa naanzisha jambo ambalo si rafiki sana, wazo langu lisio rafiki, lakini na wasiwasi watu waliokaa huku kwenye field wakishirikishwa kwenye kupata mtu wa kufanya kazi hiyo, inawezekana kukawa na vitu vya ziada, na inawezekana mtu wakati mwingine labda huko mbele sharti mojawapo likawa kwamba lazima uwe umewahi kufanya kazi kwenye chombo cha habari au kukaa field ili uwe na practical experience ya mambo haya. Lakini inawezekana isiwe hivyo kila wakati, katika kila mazingira. Kauli mbiu imeelezwa, inasema vyombo vya habari na mawasiliano kwa maslahi ya taifa. Mkurugenzi mkuu amesisitiza kwamba inawezekana dhana hii haijajikita sana kwenye uelewa wa wengi, lakini maslahi ya taifa, mimi naamini kwa tafsiri yangu sahihi, sio rasmi, ndio mustakabali wa taifa, ndio survival ya taifa au jamii. Kwa hiyo sekta ya habari, na kwa jinsi dunia ya sasa ilivyo, kwa maana ya ICT, kwa maana ya Information Communication Technology ilivyo advance, sekta ya habari ndio kama kila kitu almost, kwa sababu decision making inategemea taarifa, inategemea habari ili maamuzi ya msingi yaweze kufanyika. Kuna maeneo imesababisha vurugu, kuna maeneo imeepusha vurugu, kuna maeneo maendeleo yamehusishwa moja kwa moja na sekta ya habari. Na mimi niseme kwa dhana hiyo ya maslahi makubwa na mapana ya taifa, mkutano huu ni muhimu sana. Lakini lingine tu niseme kama changamoto, Tuna mambo makubwa ya kusimamia. Nimeshukuru, nimeambiwa kuna ndugu zetu kutoka upande wa pili wa Muungano Zanzibar nao wamehudhuria kwa kiwango kikubwa. Hili ni jambo kubwa sana kwenye kuimarisha muungano wetu na utaifa. Niseme tu kuna changamoto ya kufanya sekta ipate nguvu zaidi kwenye jamii. Nimeona watu wa vyuo hapa, Dokta mwenyewe Lioba historia yake ni ya kwenye ufundishaji vile vile na kujenga uwezo. Mimi nafikiri bado hapo kuna haja kubwa ya kuweka nguvu zaidi. Kwa mimi nirudie tena kuwapongeza sana TBC, niwapongeze sana washiriki, niwakaribishe Arusha. Arusha ni salama, na uwepo wenu hapa tunategemea utatusaidia sana kwenye mchakato wa maendeleo na kuifanya Arusha iwe inavutia zaidi. Na mimi niseme tu mkurugenzi, baada ya mtikisiko wa COVID mwaka huu, msimu huu tumeona watalii wanarudi kwa wingi na wanafurahia sana kuwepo kwenye nchi yetu na haswa kwenye vivutio vilivyoko Arusha. Na mimi niombe wadau wa habari vile vile tuendelee kuijenga nchi yetu na kutangaza vivutio vilivyopo. Tumemwona Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana ya kujaribu kutengeneza namna ya kutangaza nchi yetu, na mimi nafikiri sisi tuna nafasi kubwa vile vile ya kuchangia hapo ambako Mheshimiwa Rais ameanzisha. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena na nitangaze kwamba mkutano huu umefunguliwa rasmi. Niwatakie kila laheri. Asanteni sana.
Ndugu zangu watendaji wote, wawakilishi wa taasisi mbalimbali ambao leo mko hapa, mmefika, mmewahi, mmefika kwa wakati, nawashukuru sana, na sisi TBC tunathamini sana uwepo wenu. Na hadi sasa, kwa hiyo mkutano wa 105 maana yake ni mikutano mingi sana imefanyika. Ilikuwa ikifanyika mikutano miwili miwili kila mwaka, baadaye kwa sababu ambazo hazikuzuilika wakati huo ikafanyika mmoja mmoja, lakini baadaye tumerejea kwenye mikutano miwili kwa mwaka, kwa sababu kila mmoja ni shahidi kwamba teknolojia inabadilika haraka sana, na kwa sababu ya mabadiliko hayo ya teknolojia hasa ya habari na mawasiliano, ipo haja ya sisi kukutana na kutathmini namna gani mawasiliano yetu yanaongeza thamani katika kazi tunazozifanya kila siku. Lakini tuna dunia ambayo changamoto zinabadilika, na safari hii tumeamua, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba tutazungumzia umuhimu wa vyombo vya habari na mawasiliano katika maslahi ya taifa. Hii dhana maslahi ya taifa huenda haifahamiki sana kwa wengi, na hata wengine tukipitia kwenye mijadala, hata mijadala ambayo unaamini kuna watu ambao wamekwenda shule, wanajua mambo, wanavyojadili masuala haya, unaona kabisa kwamba wanafahamu kidogo sana kuhusu maana ya maslahi ya taifa. Kwa hiyo hiyo ni mada ya leo sana. Ndugu zangu watendaji wote, wawakilishi wa taasisi mbalimbali ambao leo mko hapa, mmefika, mmewahi, mmefika kwa wakati, nawashukuru sana, na sisi TBC tunathamini sana uwepo wenu.